Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram.
يا ذا الجلال والإكرام.
Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin al-mukhtar Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa njema anastahiki Mola wa ulimwengu, Mola ambaye ametuumba lakini pia akatujalia kuwa sisi ni watu ambao wenye kupenda kutaka radhi zake. Pia ametujalia kukutana katika siku tukufu yaumul Jumua, siku ambayo yenye baraka nyingi. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwa ni watu wenye kuzipata baraka hizo. Mada yetu ya leo, mambo muhimu kwa vijana. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuichagua mada hii kwa lengo na makusudio ya kukumbushana kama vijana, vijana ambao ni msingi wa maisha, lakini pia kijana ndiyo mkombozi, lakini pia kijana ni mpambanaji katika malengo, lakini pia katika makusudio ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu ni pale ambapo Mungu alipotuumba kwa sampuli mbalimbali, lakini pia na kwa nyadhifa mbalimbali. Lakini nyadhifa kubwa katika ulimwengu ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia kuwa kijana, kwa sababu watu wengi wanapitia nafasi hii. Kwa maana usimuone mzee wa leo naye alikuwa ni kijana wa juzi. Sasa ukiwa kama kijana, kuna mambo ya msingi, mambo ya umuhimu yatakikana ushikamane na mambo hayo. Ukiweza kufungamana na mambo hayo, utaweza kuwa kijana wa kikamilifu, lakini pia utaweza kuwa kijana aliyokuwa sawasawa, lakini pia utakuwa kijana aliyotimilika, lakini pia aliyokamilika. Jambo la kwanza ni kuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kama kijana mwenzangu, kwa maana mambo ya umuhimu ya kushikamana nayo katika ulimwengu huu, jambo la kwanza ni kupenda sana kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana Mwenyezi Mungu ametuumba, alipotuumba akatuwekea kanuni maalumu. Miongoni mwa kanuni maalumu ni Mwenyezi Mungu kutujalia kwa maana sisi ni kuweza kufanya ibada. Ukiwa kama kijana, yatakikana upambane sana kufanya ibada, kwa sababu ibada ya kijana anaweza kuifanya kwa ukamilifu, tena anaifanya kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu anakuwa ana nguvu, kwa maana anaweza kufanya kwa ukamilifu, lakini pia kwa kutumia nguvu zake ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Ibada yoyote ambayo unaiona, ikiwa ni ibada ya sala, lakini pia hata ibada ya kutoa, lakini pia hata ibada ya kufunga, lakini pia hata ibada ya kwenda kuhiji, ibada hizi zinamhitaji mtu ambaye aliyokuwa kamilifu kiakili, lakini pia kimwili. Kwa maana nguvu yako ya kuweza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa kama kijana, yatakikana uitumie vizuri, na wakati wenyewe ni wakati wa ujana, si wakati wa uzee. Ndio maana tukaichagua mada hii, kwa maana mambo muhimu kwa kijana wa leo hii. Kijana wa leo hii akiweza kufanya ibada kwa uzuri sana, basi atapendeza, lakini pia atapendwa na watu. Jambo la pili, kijana huyu akashikamana na tabia nzuri. Kwa maana mambo mazuri kwa kijana wa kileo hii ni kuwa na tabia nzuri, kwa maana tabia ndiyo ambayo inamsababisha kijana kupendwa na watu, lakini pia kuweza kuaminiwa na watu. Na hili la tabia lilimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi ambapo Mtume anaishi katika mji wa Maka. Wale watu wa Maka walimpa jina As-Sadiqul Amin, kwa maana msadiki, lakini pia alikuwa ni mwaminifu. Tabia ya Mtume ilikuwa ni tabia nzuri sana. Mtume naye alikuwa ni kijana, na wewe kijana wa leo hii, katika mambo muhimu yako wewe yatakiwa uwe na tabia nzuri, kwa maana tabia nzuri itakujengea kuweza kupata mambo mazuri. Na hili lilimfanikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Mtume aliweza kupata mke, Mama Khadija alimpata kutokana na Mtume alikuwa na tabia nzuri. Ujana wako wa leo watakikana ufungamane na mambo mazuri. Miongoni mwa mambo mazuri ni kuwa na tabia nzuri. Lakini pia ukiwa kama kijana, yatakikana uzingatie wakati wako.
Wakati ni kitu muhimu sana kwa kijana wa kileo hii. Ukikupita wakati, jua wakati huo hautorudi tena. Na ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza katika hadithi aliyokuwa akieleza Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia huyu ni kijana ambaye alipata dua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana huyu alikuwa ni mkamilifu wa akili, lakini pia alikuwa ni mweledi katika kuyaelewa mambo, lakini pia alikuwa akipambika kwa tabia nzuri. Anatueleza hadithi hii iliyopokelewa katika Musnad wa al-Imam al-Baihaqi, akitueleza Abdullah ibn Abbas, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ightanim khamsan qabla khamsin. Mtume anasema jiandalie mambo matano kabla ya mambo matano. Mtume anataka tuyapambanie mambo matano kabla hayajatufika mambo matano. Miongoni mwa mambo matano hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema shababaka kabla haramik, kwa maana ujana wako kabla ya uzee. Kwa maana wakati wa ujana yatakiwa upambane sana, kwa sababu kuna wakati utafikia kuwa wewe ni mzee. Leo hii usiwaone wale ambao wametoka mvi, kwa maana nao walikuwa kijana kama wewe, nao pia walipambana kama wewe. Ukiweza kufungamana na mambo haya, ni mambo ya msingi sana katika maisha ya mwanadamu, hususan ukiwa kama kijana ambaye unaitegemewa baadaye kuja kuwa wewe, nawe utakuwa ni mwanafamilia, lakini pia nawe utakuja kuwa ni mzee. Yatakikana uchunge wakati wako, lakini pia yatakikana uwe unazingatia kufanya ibada, lakini pia yatakikana ujipambe na tabia nzuri. Ukiweza kufungamana na mambo haya muhimu kama kijana, utaweza kufanikiwa katika ulimwengu huu wa dunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa akhira wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo lingine, pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwahusia vijana kuhusiana na suala zima la kuweza kuoa. Ukiwa kama kijana, yatakikana na wewe uitengeneze familia yako wakati upo katika ujana wako, kwa sababu ujana ndiyo sehemu ya msingi katika maisha ya mwanadamu. Familia inajengwa na ujana. Nguvu yako ya leo itumie katika kuwatafuta wale ambao wanastahiki baadaye juu yako, ambao watakuwa ni watoto wako. Kuiharibu nguvu yako ya ujana, jua kwamba itakuja kugharimu enzi ya uzee wako. Itumie nafasi yako vizuri, utumie wakati wako vizuri, lakini pia itumie fursa hii kumtafuta mwenza ambaye atakuwa ni mke sahihi, kwa maana ukatengeneza maisha naye, kwa maana mkatengeneza mfumo uliokuwa mkamilifu, mfumo ambao wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo alipokuwa anawaita vijana kuhusiana na suala zima la kuoa, imepokelewa hadithi akiipokea huyo huyo Abdullah ibn Abbas akielezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana alikuwa ni kijana. Mtume anamwambia Abdullah ibn Abbas, ya ma'shara shabab, ewe kongamano la vijana, man istata minkum alba'ata falyatazawwaj, kwa maana yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuingia katika jambo la kuoa basi aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, hakika huko kuoa kutaweza kumsababishia yeye kuyaficha macho yake, lakini pia atahifadhi tupu yake. Waman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija, lakini yule ambaye asiyoweza kuoa, kwa maana hana vitu ambavyo vinaweza kumkamilishia yeye kuoa, basi yeye afunge. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamlingania kijana Abdullah ibn Abbas kuwaita kongamano la vijana wenzie, kwa maana akiwataka vijana waoe. Kijana wa leo hii, katika mambo ya umuhimu kwako wewe kama kijana, jambo mojawapo ni kuweza kumtafuta mwenza, kwa maana ukaoa. Kuoa kwako ni katika mambo ya umuhimu sana kama kijana wa leo hii. Usiseme bado upo upo. Kusema bado upo upo ina athari kubwa juu yako, kwa maana hata hao ambao wanaosema bado wapo wapo leo hii nao wameingia katika mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu ambao ni mfumo wa ndoa. Lakini jambo lingine la umuhimu sana kama kijana wa leo hii kuweza kulizingatia kwa ukamilifu, lakini pia kwa utamamu wa weledi, ni jambo la kuweza kufanya kazi. Jambo la kufanya kazi.
Kama kijana yatakiwa ufanye kazi, ujishughulishe katika mishughuliko yako, kwa maana na wewe utengeneze maisha yako. Unayatengeneza vipi maisha yako? Maisha utayatengeneza kwa kufanya kazi. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, uhibbu nnasa wa uhibbu al-amal. Mtume anawapenda watu, lakini pia anawapenda watu wanaofanya kazi. Kama kijana yatakiwa ufanye kazi, kwa maana ukifanya kazi ndiyo utaweza kutengeneza maisha yako kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Maisha bila kazi hayaendi, ndugu yangu. Kijana mwenzangu, ni kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu. Kijana ndiyo nguvu kazi ya maisha, lakini pia kijana ndiyo anayetazamiwa katika mfumo wa maisha kamili. Usiwe kijana mwenye kupenda kukaa maskani. Habari ya kukaa vijiweni, habari ya kufanya mambo ambayo hayamridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo mabaya. Lakini pia kijana ukisifika na tabia mbaya, jua kabisa unapotoka, lakini pia hautokaa katika mstari ulionyooka, lakini pia utakosa uaminifu kwa watu. Kwa maana kijana aliyekuwa sawasawa yatakikana amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia awe na tabia nzuri, lakini pia kijana huo awe ni mwenye kufanya kazi, lakini pia kijana huyo awe ni mwenye kuingia katika suala zima la kuoa, kwa maana aingie katika mfumo kamili wa maisha ya kibinadamu, maisha ambayo Mwenyezi Mungu atamridhia, lakini pia na baraka zitamtelemkia. Niwahusie tena pamoja na kuhusia nafsi yangu, hali ya dunia haipo sawasawa. Kama haipo sawasawa, hebu zindukana kijana wa kileo hii. Ujana wako una thamani kubwa juu yako, utumie vizuri ujana wako, kwa maana ujana haurudi tena pindi ambapo utakapokupita. Alisema mtu mmoja, tena huyu mtu alikuwa ni mtu mzima, alipokuwa anamueleza kijana wake, alimwambia, ya laita shababa yaudu yauman, lau ujana wangu nami ungerudi siku moja. Kwa maana alikuwa anatamani na yeye kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ujana ndio ukifanya ibada kisawasawa unakuwa unapata thawabu nyingi, kwa sababu unafanya kikamilifu. Lakini pia akawa anahofia nafsi yake. Yule mtu alipokuwa anamwambia kijana yule, anamuhusia, anamwambia, lau ujana wangu ungerudi ningeweza kuwa mimi na watumikia watu vizuri kwa tabia nzuri, ningepambika kijana mimi. Enzi ya ujana wangu nilikuwa ninapambika kwa tabia mbaya. Ewe kijana wa leo, wewe utakuwa ni mzee wa kesho, jipambe kwa tabia nzuri. Lakini pia kijana wa leo hii, jua wewe ndiyo mtengenezaji wa familia yako, kwa maana anza leo hii kumtafuta mwenza ili utengeneze maisha yaliyokuwa mazuri ukiwa na mwenzio, lakini pia ukiwa na nguvu ya ujana wako. Lakini pia kijana wa leo hii yatakikana ushikamane na jambo zima la kuweza kufanya kazi, kwa maana kazi ndiyo msingi wa maisha ya mwanadamu, na Waswahili husema asiyefanya kazi na asile. Na mheshimiwa anatueleza hapa, kazi tu, vijana tufanye kazi. Tukiweza kufanya kazi ndiyo tutatengeneza msingi wa maisha yetu, lakini pia tutatengeneza mfumo kamili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anatutaka tufanye kazi, tukifanya kazi ndiyo tutaweza kufanikiwa. Lakini pia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia kufanya kazi, kwani naye alikuwa ni mtu aliyekuwa akifanya kazi katika umri wake, lakini pia katika maisha yake aliweza kufanya kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia sahihi, njia ambayo ataturidhia nasi tuweze kunyooka kama vijana wa kileo hii, vijana ambao tunatarajiwa kuwa nasi ni wazee wa kesho ambao tutakuja kuchukuliwa maneno ya hikma. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndani ya nchi yetu, atujalie salama na amani, na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya uadilifu, njia ambayo itamridhia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu awaongoze vijana wote, vijana ambao wanapambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu aongoze vijana wakae katika njia iliyokuwa sahihi, lakini pia wajue ujana wao, kwa maana ujana una thamani kubwa, lakini pia wajue umuhimu wa ujana wao, kwa maana ujana ukikupita hautorudi tena. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa. Allahumma faqihna fi ddini, Allahumma faqihna fi ddini, Allahumma ballighna, Allahumma ballighna, Allahumma ballighna, Allahumma ballighna, wal afwa minkum wama alayna illa albalaghul mubin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.